Ni time ya kula KDF 10 ndo dakika ambazo zimechanika baada saa 1. Dana, wakati ni wako, katulishe KDF, cheza kiwewe.
Naam. Naam. Bila shaka basi katika KDF ya leo tutasoma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza mlango wa 30.
Yes sir.
Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, kisha tutaenda mstari wa 8.
Okay.
Aha, First Samuel 30 and verse 1, 2, 3, then verse 8.
First Samuel.
Nitasoma Samueli wa kwanza sura ya 30, then mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu,
Yes sir. Chapter 30. 30 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nane.
tatu na wa 8. Maandiko yanasema kwamba ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Yes sir. Yes sir.
Mstari wa pili unasema kwamba nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Mstari wa tatu unasema kwamba basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Yes sir.
Mstari wa 8 unasema kwamba Daudi akauliza Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Hebu nirudie mstari wa 8, akasema kwamba Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Nikifuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe haukosi utawapokonya wote. Asubuhi ya leo nataka tuwaze jambo hapa ya kwamba hapa tuliposoma ni wakati Daudi alikuwa ameenda vitani, kisha kurejea nyumbani akapata kwamba watu wake wamechukuliwa mateka na maadui zao, wamepigwa.
Yes sir. Naam.
Na nyakati nyingi ambazo tunapokutana na majaribu ama mambo magumu ambayo ni ya kutuvunja moyo, ya kutushusha, tulikuwa maeneo fulani, tukirejea nyumbani tupata kwamba kuna magonjwa, tumeshambuliwa na adui, tumepigwa na maadui zetu.
Yes sir.
Nyakati zingine ni zile huwa tunajiingiza tu kupigana vita. Lakini ningetaka tuelewe kipengele kimoja hapa ambacho ni muhimu sana, ambacho ni kuuliza Mungu swali tu la hakikisho.
Yes sir.
Je, nikifuata hili nitapata? Nyakati nyingi ni zile tunafaa kwamba tusubiri kidogo, kisha tuulize Mungu, je, nikifuata jeshi hili nitawapata? Nikifanya jambo hili nitawapata? Bila shaka tunapouliza swali hili kwa Mungu, utasikia tu sauti ndani inayokuambia kwamba fuata, fuata, ikikuelekeza, ikikupa kuchukua hatua ambazo zinafaa, ikikwambia hebu fuata njia hii.
Okay.
Mara nyingi tumepigwa vita sana na tukakosa kurudisha zile ambazo tulikuwa tumeibiwa kwa sababu hatukuuliza hakikisho kutoka kwa Bwana. Je, unapopigwa vita unauliza nani? Kabla uchukue hiyo hatua unauliza nani? Kabla uchukue huo mwelekeo uliuliza nani? Kabla uelekee njia uliyotumia uliuliza nani? Swali ni je, nikifuata hili jeshi nitarejesha? Wakati ulirudi nyumbani ukapata kwamba familia yako imeshambuliwa na magonjwa, ulimuuliza nani kabla uende kununua madawa? Wakati ulienda nyumbani ukapata kwamba hali ni ngumu, ulimuuliza nani kabla uchukue hatua? Swali ni je, nikifanya hivi nitapata suluhisho? Nikifanya hivi itakuwa namna gani? Bila shaka tunapouliza hili swali la hakikisho, Mungu huwa asubiri sana kwamba tuulize hili swali ili akaweze kutupa mwelekeo ambao ni sawa. Je, nikifanya hivi Bwana itakuwa namna gani? Je, nikifuata hii kazi nitaipata? Nikifuata kazi zingine ambazo tunajipata tumejiingiza kwa janga ni kwa sababu hatukuuliza. Ni nani ambaye unamuuliza? Ni nani ambaye unamuuliza mwelekeo? Unauliza mwelekeo kabla uchukue hatua. Unaweza ukauliza Bwana, je, nikifuata hii kazi nitaipata? Je, Bwana hii kazi inanifaa? Itakuwa vema kwangu? Itakuwa njema? Yani unamuuliza Bwana hakikisho. Unaweza ukamuuliza, je, nikifuata huyu mchumba nitampata? Huyu ni mchumba anayenifaa kweli?
Yes sir.
Je, nikifuata vile Daudi alipouliza Bwana, je, nikifuata hili jeshi Nitawapata? Unamuuliza, je, Bwana, nikifuata hii taaluma? Kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne wanaazimia kwenda chuo kikuu, wengine wanataka kwenda colleges. Unamuuliza Mungu, je, nikifuata hii course itakuwa vyema kwangu? Nikifuata hii taaluma itaninufaisha? Swali ni je. Hebu leo tujifunze kusubiri kidogo, kisha tukauliza Mungu, nikifuata hivi, nikifuata hii njia, nikifuata jambo hili itakuwa vema kwangu? Je, nikianzisha biashara fulani, hii biashara ninayotaka kuanzisha, nikianzisha itaninufaisha, itakuwaje? Nikiwekeza katika kazi fulani itakuwaje? Nikianzisha hii kazi itakuwaje? Wanaoongoza viongozi wetu, nikiongoza namna hii itakuwa namna gani? Hebu tujifunze, hebu tuchukue hatua ya kusubiri kidogo, tukangoja kelele zikapita, tukangoja mambo ambayo yanazunguka vichwani vyetu yakapita, mawazo na hali zilizo maishani mwetu zikapita, kisha tukamuuliza Mungu, je, nikifuata hii njia itaninufaisha? Niwafuate? Daudi akauliza Mungu, je, nikifuata ili jeshi nitawapata? Nikifuata ili jeshi nitawapata? Na Mungu naye, Mungu ni mwaminifu kila nyakati jamani.
Yes.
Mungu asema kwamba fuata, maana utawapata wote na utarudisha waliokuwa wametekwa mateka, utawarudisha. Hebu asubuhi ya leo tujifunze tu nafsini mwetu. Hebu tuulize Mungu hakikisho. Ni swala la kumuuliza Mungu, je, unanipa hakikisho niendelee? Kuna watu wako katika mahusiano ambayo hayafai. Swali, shida ni kwamba hawakuuliza Mungu. Kuna watu ambao wako katika kazi ambazo haziwanufaishi. Shida ni kwamba hawakuuliza kabla waingie kwa kazi zenyewe. Hebu muulize Mungu, je, nikifuata hii njia itaninufaisha? Nikifuata jambo hili itaninufaisha? Kazi hii Bwana niendelee ama niache nianze ingine? Muulize Mungu tu, je, nikifuata itaninufaisha? Umekuwa ni nini ambacho ulifanya na ambacho hukuwa umeuliza Mungu? Ni hatua gani ulichukua na hukuwa umeuliza Mungu? Ni jambo gani ambalo ulikuwa umeanzisha na hukuhusisha Mungu? Maandiko yanasema kwamba tunapogundua kwamba tushaenda mbali, hebu turejee kwa zile njia ambapo tulikosea na tukamwambie Mungu, sasa anza nami.
Yes.
Hebu.